Idadi ya waliofariki kutokana na mvua ya El Nino imefika watu 90 huku jumla ya familia 40,000 zikifurushwa kutoka makwao.
Naam, kwa hivi sasa hali kadhalika barabara na madaraja mengi katika maeneo ya Pwani na kaskazini mwa nchi yamesombwa na maji, huku serikali ikionya wakazi walioko karibu na mabwawa kuhamia kwengineko.
Na Seth Olale anatufungulia taarifa zetu siku hii ya leo.
Watu wengine 7 wameripotiwa kufariki chini ya saa 24, wakiwemo watu watatu katika kaunti ya Taita Taveta kutokana na mvua kubwa ilionyesha katika eneo la Makloriti, wadi ya Taveta. Jumla ya familia 97 zimelazimika kuhamia kwengineko baada ya vijiji 20 kufurika katika kaunti hiyo.
Tumeingiliwa na maji kwa ngezi ya wiki zima, kuna watoto wadogo, tunapikia barabarani, tuna sehemu nyingine ya kwenda, hapa ndo nyumbani.
Idara ya kudhibiti mikasa ya dharura katika kaunti ya Mombasa inaendeleza juhudi za kuwatafuta watu watatu wakiwemo wafanyikazi waliotumbukia kwenye shimo la maji taka Ijumaa jioni. Hayo yakijiri, mwanaume mmoja wa miaka 34 amefariki baada ya kusombwa na maji katika kijiji cha Matandara, eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga. Aidha, barabara na madaraja zaidi kaskazini mwa nchi na eneo la pwani zimeharibiwa na maji huku usafiri ukisitishwa. Katika kaunti ya Tana River, juhudi za kufikia maelfu ya wakazi walioathirika na mvua wa El Nino sasa zinaendelezwa kwa boti baada ya barabara nyingi katika kaunti hiyo kuharibiwa.
Immediate evacuation is needed. In an area called El Tutu, there are people who have been marooned by the floods. They are inside an area that is closing by the day. That area called El Tutu, and those 7 people who are now stuck inside the area which is cut, now need immediate intervention and immediate evacuation from the area.
Aidha, serikali imeamuru wakazi wanaoishi karibu na bwawa la Kiambere kuhamia kwengineko kwani bwawa hilo linakaribia kufurika.
We have witnessed a big jump this week at Kamburu, and we expect that we will be reaching the maximum levels either over the weekend, this weekend now, or early next week, should the water's inflows remain as they are now.
Bwawa la Masinga vilevile linakaribia kufurika huku bwawa la Karimenu tayari limejaa pomoni. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, familia 40,000 zimeathirika na El Nino nchini. Seth Olale, Runinga ya Citizen.